Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, kama utafikiri vizuri dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi ni muhimu ukafikiri vizuri, na ili uweze kufikiri vizuri huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema tofauti kati ya sheria na neema, na hichi ni kipindi cha tutaangalia swala la utii, tutaangalia pia na swala la muda kama utaruhusu, tutaangalia pia na swala la baraka pamoja na laana. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Unaweza kwenda kwenye App Store ukapakua application ile na kisha ukatutumia ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika grupu la mwanafunzi wa Kristo, unasema tu niunge, unatuma ujumbe huo katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi rafiki, ninatoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe, kwa ajili ya vile ambavyo umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kujifunza. Lakini pia natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele kwa njia ya redio na kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa. Nasema asante sana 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 sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yako, kwa kuwa umeamua kwa vitendo kabisa kuishi maisha ambayo umeitiwa na Mungu, na wewe umeitwa na Mungu alikufanya uwe baraka ili uwe baraka. Kwa kila mara unaposhiriki kuhakikisha kwamba wengine wanafikiwa na habari njema, basi hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo yako tofauti na mafundisho uliyozoea kuyasikia. Inawezekana kwa miaka mingi, muda mrefu umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo ni dhahiri utakayoyasikia mengine yatakuwa yanakinzana na kile ambacho unakijua na kukiamini. Usikasirike ukazima redio yako ama ukatoka kwenye grupu, nipe walau siku 3 4 hivi, alafu usikilize mafundisho haya. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia, nawe utaanza kuyaelewa na mwisho utafurahia mafundisho haya, nawe utakuwa baraka kwa wengine. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama tulivyosema, tunaangalia tofauti kati ya sheria na neema, na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha. Kama ukusikia kipindi kilichopita, tafuta ukasikilize, ni muhimu sana. Kwa hiyo leo nataka tupige hatua, tulishia kwenye pointi namba 3, nadhani leo nataka sasa tuende kwenye pointi namba 4. Kwenye pointi namba 4 basi chini ya sheria tunasema kwamba nisemeje? Unakubalika au kukataliwa kwa sababu ya kutii ama kutokutii kwako. Chini ya sheria mtu anakubalika ama kukataliwa kwa sababu ya kutii ama kutokutii kwake. Hiyo ni chini ya sheria. Na chini ya neema mtu anakubalika kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye sheria maana yake ni kwamba utii wangu ama kutokutii kwangu ndiko kutaamua kama nakubalika ama sikubaliki. Lakini katika neema ninakubalika kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Sasa tuangalie mistari michache. Kwa mfano ukienda kwenye Isaya, mstari ambao tumeuzoea kabisa, Isaya mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 19. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19 anasema, ni mstari ambao umezoeleka, anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo kwenye Torati, kwenye sheria, kwenye Agano la Kale, maana yake ni kwamba nikitii ninakubalika na kula mema ya nchi. Nisipotii maana yake ndio inaitwa uasi, maana yake ni kwamba upanga unanipitia.
Lakini hiyo ni katika maisha ya Agano la Kale. Sasa tuangalie kwenye Agano Jipya anasemaje, ama chini ya neema wanasemaje. Tukienda kwenye Warumi mlango wa 5, nikaanza mstari wa 18 na wa 19. Anasema basi tena kama nilivyokuambia kwamba utii wa Yesu Kristo unanisababisha mimi nikubalike, na hayo ni maisha ya neema. Lakini chini ya sheria maana yake ni utii wangu mimi ndio utaamua nikubalike, lakini nisipotii maana yake ni kwamba nakataliwa. Sijui kama umepata picha rafiki. Na nizungumze kidogo hapa. Watu wengi sana hawajui kwenye ile eneo, nizungumze kidogo kwa sababu kumbuka tuko kwenye Warumi 5, na kwenye Warumi 5 anasema hivi kwamba dhambi ilikuwepo ulimwenguni kabla ya kuja sheria. Lakini sheria ndio inayosababisha ile dhambi ihesabiwe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ndio maana anasema sheria ndio inayoipa nguvu dhambi. Sasa ukiangalia Warumi 5:20 anasema lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana. Unaona hiyo? Na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi. Kwa kuza kosa, sheria inafanya kosa liwe kubwa. Kosa ambalo lilikuwa ni dogo la kawaida, sheria ikishaingia ile kosa linakuwa kubwa. Sasa anasema kwa sababu ya uasi wa Adamu. Angalia ule mstari wa 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa hiyo katika sheria, maana kumbuka sheria inakuza kosa, sheria inakuza dhambi. Kwa hiyo sheria inafanya kazi pamoja na dhambi. Ndio maana anasema sheria ndio inaipa nguvu dhambi. Sasa anasema kwa sababu hiyo basi, ina maana Adamu alivyoasi binadamu wote tukakataliwa. Lakini kutii kwa Yesu Kristo kumesababisha binadamu wote tukubaliwe. Sasa watu wengi hawajui kwamba kwa kuanzia binadamu wote walikataliwa kwa sababu ya uasi wa Adamu. Na sheria ikaletwa ili lile kosa la Adamu liwe kubwa zaidi. Kwa watu sasa wanatumia ile sheria ambayo ililetwa ili kosa liwe kubwa zaidi, wanajaribu kuitimiza ili wamfurahishe huyu Mungu, ili wakubalike mbele za Mungu. Na Biblia inasema wazi, hakuna mwenye mwili anayeweza kukubalika ama kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa sheria. Kwa hiyo unapojipeleka chini ya sheria, maana yake ni kwamba unajipeleka kwenye kufanya makosa. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo kwenye sheria ninakataliwa kwa sababu ya uasi wa Adamu. Kwenye neema ninakubaliwa kwa sababu ya utii wa Kristo. Tuko sawa sawa? Kwenye sheria ninakataliwa kwa sababu ya uasi wa Adamu. Kwenye neema ninakubaliwa kwa sababu ya utii wa Kristo. Hasa watu wengi hawalielewi hili. Watu wengi wanadhania wanakataliwa kwa sababu ya wao ni walevi, ni wavuta bangi, ni waizi, ni viba. No, unakataliwa kwa sababu ya uasi wa Adamu. Lakini pia tunakubaliwa kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, nisipotegemea utii wa Yesu Kristo kwamba ndio kigezo cha mimi kukubalika mbele za Mungu, maana yake ni kwamba chochote nitakachokifanya badala ya kusababisha mimi kukubalika mbele za Mungu kinasababisha lile kosa liwe la Adamu liwe kubwa zaidi. Okay, tena nikakuonyesha mstari mwingine mmoja alafu utasaidia tena kwenye Waebrania 5. Waebrania 5. Tutasoma mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema yeye, anazungumzia Yesu ambaye ni mfano wa Melkizedeki, kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Anasema yeye siku hizo za mwili wake, manake sisi tunamtii Kristo, lakini Kristo amemtii Mungu.
Na utii wa Kristo mbele za Mungu ndio unasababisha binadamu wote wakubalike. Hatukubaliki mbele za Mungu kwa sababu ya utii wetu. Tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunapokubaliana naye, tunapomtii, utii wa imani unaitwa. Tunapoingia katika utii wa imani, kwa maana ya kukubaliana na kile ambacho amekisema, basi maana yake ni kwamba tunakubalika mbele za Mungu. Sasa najua tukisema hivyo, ngoja ni kitu kidogo kifupi. Angalia kwenye Warumi 10. Warumi 10, afu tutasonga mbele. Warumi 10 mstari wa 16. Anasema hivi, lakini sio wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya. Tuko sawa sawa. Kwa sisi tunapoamini, kwa hiyo kwenye Agano la Kale kwa unatii kwa vitendo physically katika mwili, damu na nyama. Katika Agano Jipya maana yake kwamba ninapoamini, ninapomwamini Yesu Kristo, basi ninakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Kristo. Nadhani hilo nimeliweka sawa, limeeleweka. Tuende kwenye pointi nyingine. Kwa hiyo ni pointi namba 4. Sasa nataka tuende kwenye pointi namba ngapi? Pointi namba 5. Na kwenye pointi namba 5 kidogo ingefanana na hicho tulichokuwa tukizungumza hapo. Pointi namba 5 tunasema hivi, chini ya sheria ninakubalika kwa sababu ya kile ninachokifanya kwa ajili ya Mungu. Sijui kama unaelewa. Ninakubalika kwa sababu ya kile ambacho natakiwa kukifanya kwa Mungu. Kwamba kwa lugha nyingine, matendo yangu mimi mbele za Mungu ndiyo yanayofanya nikubalike. Sawa? Okay, labda hiyo ndio ingekuwa lugha sahihi. Kwamba matendo yangu, okay, nasema kukubalika kwa, okay, ngoja ni mtanisamee tu. Unajua najaribu kuvipangua na vitoa kwenye Kiingereza kichwani kuleta kwenye Kiswahili, kwa hiyo unisamee tu. Kwamba kukubalika kwangu mbele za Mungu kunategemeana na matendo yangu. Kukubalika kwangu mbele za Mungu kunategemeana na matendo yangu. Hiyo ni chini ya sheria. Chini ya neema, kukubalika kwangu mbele za Mungu kunategemeana na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Itakuwa inarudia kama ile tafsiri ya kwanza, lakini nilichokuwa nataka kuonyesha hapa ni kwamba almost kitu hicho hicho tu, kwamba inafanana na ile ya kwanza, lakini niseme kwamba labda niseme hivi kwamba ni kama nikishuhudia ndo Mungu ananifurahia, nikifunga ni Mungu ananifurahia. Sijui kama unanielewa kwamba iko man centered, nyingine ni God centered. Kwamba na ndio hiyo ingekuwa point nzuri zaidi, kwamba chini ya sheria maana yake ni kwamba kila kitu kinamwangalia mwanadamu, kila kitu kinategemeana na mwanadamu. Lakini kwenye neema kila kitu kinategemeana na Mungu. Kwa hiyo tunasema kwenye sheria ni man centered, neema ni God centered. Ndio lugha sahihi kwamba sasa ni mtatafsiri mwenyewe. Kwamba chini ya sheria kila kitu kinategemeana na mwanadamu, lakini kwenye neema inategemeana na Mungu. Kwa lugha nyingine inategemeana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo, na hapa katika sheria inategemeana na kile ambacho mwanadamu amekifanya. Kwa hiyo maana yake nikitaka uponyaji inategemeana na mimi. Nifunge sana, niwe na imani kubwa sana, niombe sana, nikitaka kusali nitoe sana, lakini kwenye neema inategemeana na Mungu. Mungu ni mwema, ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekifanya. Sijui kama inaeleweka. Sasa tuende kwenye pointi nyingine moja ya sita. Pointi ya sita nataka tuangalie habari ya dhambi. Pointi ya sita nataka tuangalie habari ya dhambi. Chini ya sheria Mungu anakumbuka dhambi, anakumbuka dhambi zetu na kuziadhibu, ama anakumbuka dhambi na kuadhibu. Mungu anakumbuka dhambi na kuziadhibu. Okay. Chini ya neema dhambi zetu na uasi. Chini ya neema sio tu kwamba dhambi zimesamehewa, lakini Mungu pia hakumbuki dhambi zetu wala uasi wetu. Chini ya neema Mungu anasamehe dhambi zetu na baada ya hapo hakumbuki dhambi zetu wala uasi wetu. Ngoja nikupe mistari michache. Twende kwenye nadhani Kutoka 30 na ngapi? 33 kama sikosei. Kama sio 33, 34, ama twende Kutoka 34. Kutoka 34. Wakati Musa amemwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako, Mungu akamwambia hutaniona, hakuna mtu anaweza kuniona uso alafu akaishi. Kwa hiyo tuanze ule mstari wa 5.
Anasema Kutoka 34 naanza mstari wa 5. Alafu tutasoma mpaka kwenye mstari wa 7 hivi. Anasema Bwana akashuka. Anasema kwamba pamoja kwamba anasamehe lakini lazima alete kibano kizazi cha 3 na cha 4. Anasema hata muhesabia mtu ambaye ana ngoja nirudie hapo kidogo usikie. Mwenye kuwaonea huruma, mstari wa 7, watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia. Anasema kwamba hawezi kusema kwamba hauna hatia. Wewe ni muovu una hatia. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Kwa hiyo anasema hivyo. Lakini ukija kwenye neema iko tofauti. Kwenye neema angalia anavyosema, tukienda kwenye Warumi mlango wa 4. Warumi mlango wa 4. Warumi mlango wa 4, angalia anavyosema. Warumi mlango wa 4, Warumi mlango wa 4 anasema namna hii. Warumi mlango wa 4, alafu nikianza mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza tu tuanze tusome mpaka mstari pale wa 5. Anasema basi tusemeje juu ya Abrahamu? Nadhani Biblia Habari Njema ameweka vizuri. Biblia Habari Njema anasema hivi. Sikia anavyosema. Anasema lakini mtu asiyetegemea matendo yake mwenyewe bali anamwamini Mungu ambaye huwasamehe waovu, basi Mungu huijali imani. Tuende tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno anasema hivi, lakini kwa mtu ambaye hafanyi amini Mungu ambaye anahesabia waovu haki, anasema imani yako imehesabiwa kuwa haki. Kule kwenye Kutoka anasema uovu haufumbii macho, hata samehe, lazima apie kibano. Huku anasema kwamba Mungu anamhesabia muovu haki. Hiyo ndo neema ilivyo. Unasema sasa kama ndivyo itakuwaje? Na kuhakikisha kama ingekuwa Mungu ahesabii waovu haki, mimi na wewe tusingeokoka. Hilo ulielewe. Ingekuwa Mungu ahesabii waovu haki, mimi na wewe tusingeokoka. Lakini kwa sababu ya kumwamini Mungu kwamba ametuhesabia haki pamoja na kwamba sisi ni waovu, ambao ndio maisha ya neema, ndio maana mimi na wewe leo hii tumeokoka. Sasa lakini pia kule anasema kwamba anakumbuka, anapatiliza, analipiza uovu wa wana kizazi cha 3 na cha 4. Sasa anasemaje huko kwenye nani, kwenye Agano Jipya? Tuanze kwenye Waebrania 8. Waebrania 8 nadhani kwenye mstari kama wa 10 hivi kama sikosei. Alafu tuone mambo yamekaaje. Waebrania 8:10 anasema hivi, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli. Lakini bado anakumbuka. Lakini kwenye Agano Jipya amesamehe alafu akumbuki tena. Maovu yetu na dhambi zetu hazikumbuki tena. Twende kwenye mlango wa 10, mlango wa 10 angalia anavyosema kwenye mlango wa 10. Mlango wa 10 na mstari ule wa 10 na ngapi nisome? Mstari wa 16. Ama nianze wa 15. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema Tena kabisa. Kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anasema mtu aliye muovu sitamhesabia kuwa hana hatia, lazima ni muadhibu. Kwenye Agano Jipya anasema kwamba Mungu anawahesabia haki walio waovu. Hiyo ni kwenye maisha ya neema. Sawa? Alafu anasema kwenye Agano la Kale anakumbuka, analipiza uovu wa wana wa kizazi cha 3 na cha 4. Katika Agano Jipya anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Wewe unataka kuwa chini ya nini rafiki? Chini ya neema, ambako sio tu kwamba Mungu anasamehe, lakini Mungu anatangaza dhambi zako na uasi wako hata ukumbuka tena kabisa. Ama unataka kuwa chini ya sheria ambapo Mungu anasema kwamba ukikosa lazima ni kuadhibu, lakini sio hivyo tuna baada hapo nitaendelea kukumbuka maovu yako na uasi wako. Kwa hiyo ukikosea tena na kuadhibu double double. Wewe unataka kuwa chini ya ipi? Sasa haya ni maisha ya neema, na ndio maana ngoja nikwambie, ndio maana tunaita injili ya neema. Injili ya neema maana yake ni kwamba Mungu anahesabia haki waovu. Sikiliza hiyo sentensi, Mungu anawahesabia haki waovu. Unasema haiwezekani. Na kuhakikishia ingekuwa Mungu ahesabiwa haki wenye nini waovu haki, mimi na wewe tusingeokoka. Kwa sababu wote sisi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini unajua nini? Tunahesabiwa haki bure kwa sababu ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahesabiwa haki bure kwa sababu ya neema, sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya. No, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Hiyo ilikuwa ni pointi namba 6 nadhani. Naenda pointi namba 7 sasa. Pointi namba 7 nasema hivi: chini ya sheria ninasamehewa dhambi sawa sawa na kuomba kwangu, ama sawa sawa na kutoa kwangu sadaka. Tuko sawa? Kwamba kwenye Agano la Kale mtu akifanya dhambi ulikuwa unachukua kondoo, alafu ile kondoo ama mbuzi asiyekuwa na mawaa wala hatia, alafu unakwenda kwa kuhani, kuhani anamkagua ile kondoo, alafu baadaye unasamehewa. Kwa lugha nyingine, na kuomba kwangu msamaha, si msamaha wangu wa dhambi unategemea na kuomba kwangu msamaha. Katika Agano Jipya msamaha wa dhambi unategemeana na neema ya Mungu. Kwa lugha nyingine, nasamehewa sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Sisamehewi sawasawa na matendo yangu ama kuomba kwangu rehema ama kuomba kwangu msamaha. Hapana, nasamehewa kwa sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Angalia kwenye Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Waefeso 1:7 anasema hivi. Ama nianze mstari wa 6 na wa 7. Anasema na usifiwe utukufu wa neema ya Mungu. Wa neema ya Mungu. Tunasamehewa dhambi sawa sawa na wingi wa neema ya Mungu. Maana yake nini? Maana yake itende kwenye Warumi 5 nikakuonyeshe. Kwenye Warumi 5 tukaanza mstari wa 20 hadi 21 anasema hivi. Anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake na mstari wa 20, sorry. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa anasema dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo siku nyingine ukikuta mahali umekoroga, umevuruga, na shetani akaanza kuingizia condemnation, kuingizia hatia, na dhamiri yako ikaanza kukunyuka kuingizia hatia, kumbuka hili kwamba dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo hakuna siku hata moja dhambi inaweza ikaizidi neema ya Mungu. Siku zote neema ya Mungu ni nyingi kuliko dhambi. Na kwa maana hiyo Warumi 6:14 anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hampo chini ya sheria bali mko chini ya neema. Na kwa maana ninapokubali kukaa chini ya neema, kwa hiyo nitakuwa na neema nyingi kuliko dhambi ambayo inatenda kazi katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo sasa itasababisha mimi nianze kuitawala nini? Dhambi. Sitakuwa chini ya dhambi tena. Unanipata ninachokizungumza rafiki?
Hiyo ndio habari njema, hiyo ndio tofauti. Kwa msamaha katika chini ya neema ni sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Katika Agano la Kale ama sheria ni sawasawa na tabia yangu, sawasawa na mwenendo wangu, sawasawa na kuomba kwangu maombi ya rehema. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.